Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Biashara ya viatu.
Wanasema mabeki watalamba sana viatu na ni mchanga.
Mimi nakwambiaje? Yaani watashangaa kwanza sasa hivi Nixon ana kitambi kikubwa tu kabisa kama mjamzito.
Bosi ametweet anasema kuna mambo anamalizia, vyuma bado vinashuka. Mo Dewji.
Yaani nani?
Mo Dewji anasema kuna vyuma bado vinakuja.
Mo Dewji ni msanii, Mo Dewji msanii kama alivyokuwa usanii wake, endapo hata Simba inapokuwa nani katika mazingira fulani anajifanya kila siku anapata hasara na wana Simba wamepumbazika, kwa maana yule bosi hawataki kumgusa. Yaani ile timu anaona kama baba yake mzazi, lakini hamna chochote, yani utakuja kuona miujiza muhula huu tunakuja nao.
Bana, umeona taarifa za kibegi lakini? Umeona taarifa za kibegi?
Bwana hapo kidogo hapo hapo sielewi vizuri hapo.
Taarifa za jezi za watani zenu Simba umeziona?
Yaani kama unavyoona migazeti ya ujanja ujanja tu ya mtaani, hamna maajabu yoyote yani. Hamna maajabu yoyote Simba.
Wanasema hizi ndio jezi kali kuanzia mpira wa Tanzania umeanza, yani hakuna timu ambayo imetengeneza jezi kama hizi wao wanavyodai.
Si hatuna mambo mengi ya kuzungumza wala nini, sisi tunazungumza sisi mpira dakika 90 na matokeo utaona muhula huu hapa sasa hivi. Yaani watatukubali sana na vita bado vitaendelea pale Msimbazi. Sisi tunataka pale Msimbazi bakola ziendelee. Yaani pale ile jengo kama ikiwezekanika, kama kipindi kile cha nyuma pale uzuki hata moto tu yani.
Moto tena Msimbazi.
Moto si zamani alikuwa ameweka makuti juu kule. Kwa hiyo sisi hizi vita tunaendelea kuzifanya. Yaani pale tunataka pale yani yale maduka yani kuwe kama hapa tunapopaona yani.
Vipi baba, kwa usajili msimu huu mnapita tena pale Msimbazi au bado? Usajili ambao mmeufanya mnapita tena pale Msimbazi kwenye basi la parade?
Yaani sisi pale ndio njia ambayo kwa sababu ni watani wetu, sisi tutapita kumuonyesha kwamba huyu Jonas Mkude anapokuwa Jangwani anakuwa katika position ipi. Kwa hiyo ina maana kwamba wao wenyewe hata washabiki wa Simba na wanachama mpaka leo hii yani wana ile mazingira kwa da, kwa nini Mkude kaondoka tena kaingia upande wa pili? Na Mkude anawahakikishia sasa hivi anataka kufanya kazi, ina maana kila mtu atajua kama yule pale nani pale Jangwani.
Bana, wanadai mnamalizia vya mwisho mwisho vya kwao, yani wenyewe wakishavitumia basi na nyinyi mnapewa mmalizie walau.
Hakuna bwana, hakuna. Unajua hakuna mchezaji yoyote atakayeweza kuwepo hapa Tanzania bila
Wamesajili watu wazuri sana. Simba wamesajili watu ya, no, samahani jamani. Haya mambo, Yanga wamesajili watu wazuri sana. Tukimzungumzia kama ule mzungumzia mara ya kwanza Sikidu.
Sawa, hii ni jambo la taifa. Hili ni jambo la nchi, wewe ni mwananchi. Kuisifia ya Simba pia kwako ni faida, sio kwamba umekosea, kwa sababu wewe ni Mtanzania, wewe ni unasimama huku na huku, japo ni polisi Tanzania. Siku ya Simba utakuja kusherehekea Simba Day. Sio mbaya pia kuwataja.
Sawa sawa.
Na pia ukiangalia Simba wamezindua jezi hiyo siku ya jana. Yanga nao pia wamezindua jezi siku ambazo zilizopita. Uzinduzi wa jezi za Simba pia unazizungumziaje zaidi?
Mimi nasema kila kitu ni kizuri. Mimi kwenye jezi sitaki kuangalia mavazi, nataka tuangalie jikoni watu wamejiandaa kitu gani. Mwanamke mzuri umwangalie kama kavaa vizuri, muangalie je jikoni anafanya kitu gani. Mimi naamini kwenye jezi sitaki kuangalia, mimi nataka tujaribu kuangalia usajili, tupate burudani. Tanzania tusiwe kichwa cha mwenda wazimu, isiwe timu yetu ya taifa kila siku au sio bana tunasindikiza watu tunafika tunatolewa. Tunataka tupate timu ya taifa ambayo ni nzuri, au sio bana, leo na kesho kutwa, au wakina Samatta wawe wengi, wakina Msuva wawe wengi. Unaona bana, kwa kwenye jezi tuachie na jezi zao hizo, waendelee kufanya biashara. Sisi tuangalie taifa letu tunalilindaje, taifa letu linasongaje, tukishirikiana na bi mkubwa Mama Samia Suluhu Hassan. Bi mkubwa anatusapoti vya kutosha, yani kwenye michezo, sio kwenye michezo, kwenye nyanda tofauti tofauti anatusapoti. Kwa hiyo tumuunge mkono. Kwa kwenye jezi tuachie wenyewe, sisi tuangalie uwanjani kitu gani leo tunaletewa, au sio bana? Kwa ndio hivyo tukiongozi.
CEO wa Kaizer Chiefs jana alisema kwamba yeye anaitambua Simba na si Yanga. Wewe kwa upande wako, Simba ni kweli kubwa kuliko Yanga?
Haya ni maneno ya kiushabiki. Kama Simba ingekuwa kubwa kihivyo basi ingefika hata shirikisho yani ingetuletea hapa nani hapa, ingeingia hata finali ingeingia. Unaona bana, haya ni maneno ya kiushabiki ushabiki tu yanaongelewa na nini na nini. Mimi nasema bro, mambo yote tutayaona leo. Yanga wamesajili wachezaji wazuri sana sana. Au sio bana, tutegemee tu ligi ya mwaka huu itakopo bomba zaidi ya hiyo ambavyo tulioiangalia miaka yote ambayo iliyopita kiongozi.
Asante sana kocha.
Haya, asante sana mkuu.
Utafikisha Simba klabu bingwa.
Ndilo la kuuliza hilo. Kwa nini? Hebu jiulize kwanza. Kwa nini Yanga amecheza fainali? Lakini kumi bora hayupo.
Simba sababu bora Afrika hii nakwambia. Simba mpaka sasa hivi Super Cup. Hao ni wakati kama walevi. Unasema? Hao akina Makudubela. Akina Mkude wamecheza Simba. Makudubela timu yake imeshuka daraja. Huyo Mkude amecheza Simba.
Hebu ngoja nimjibu. Wana Simba wengi huwa wanakariri kwamba kufika namba 8 ubora klabu bingwa ni uwezo wa Simba. Naomba nimueleshe kitu kimoja. Namwambia hivi, hakuna timu ambayo imetisha kama Yanga mwaka huu.
Bahati mbaya hiyo.
Ngoja naongea mimi.
Kunguru kwenye binadamu hiyo.
Yanga imetisha kwa sababu
Kunguru kumnya binadamu ni bahati mbaya.
Yanga mdogo wangu mwandishi wa habari ilikuwa namba 7, ilikuwa namba 70, 75 kwenye vilabu bora Afrika.
Hiyo inatokea mpaka Ulaya.
Leo hii Yanga inatamkwa namba 16 vilabu bora Afrika.
Kaka,
Subiri shehe, subiri bwana, naongea mimi.
Una point ya msingi.
Subiri, nakuja huko uliko, Haya, tumekuja namba 16 vilabu bora Afrika. Ukidownload unamkuta Yanga ananing'inia namba 16. Ndio maana hata kanuni wamekaa wale marais wa FIFA na CAF wamekaa kwenye fainali ya Yanga pale Uarabuni, wameona bora wabadilishe hizi ratiba, washirikisho wabaki shirikisho, wa klabu bingwa wabaki klabu bingwa. Na ndio maana kwa sababu ya Yanga imebadilishwa kanuni. Nakuja kwake tena namwambia hivi, katika vilabu 8 vile vilivyochaguliwa pale juu za kucheza Super Cup, Simba ndio kibonde. Ngoja, ukibonde wake huko hivi, vilabu 8 vyote, ngoja kaka, vilabu vyote 8. Ukimchukua Al Ahly ameshabeba kombe, ukimchukua Mamelodi Sundowns ameshafika nusu fainali, hajabeba kombe brother. Ukimchukua Wydad Casablanca alishawahi kubeba kombe. Ngoja, ukimchukua Mazembe Nglebe Mkongo yule ameshabeba kombe. Ukichukua na timu nyingine zote amefika fainali aiza nusu fainali. Ndugu yangu ajitizame katika zile namba zake anayosema kwamba mimi wa 8. Je, muulize katika mashindano yale ya klabu bingwa aisha kufika nusu fainali au aishafika robo zake 4? Ndio anasema mimi mkubwa. Hakuna mkubwa kwenye robo. Wale wanaume wote waliokutana nao pale nusu fainali, fainali kombe, nusu fainali, fainali kombe, wote wote 7, yeye tu ndo mnyonge. Hata ndugu zangu hawataki kulijua kwamba wao ni wanyonge. Kwenye safari moja lazima awepo na mnyonge mmoja kwenda kujifunza, ndo Simba.
Kaka
Unaelewa vizuri
Brother, mbali na kuzungumzia issue nzima ya klabu bingwa, si ndio? Mwisho wa siku tukubali kwamba leo ni mechi ya kimataifa, Kaizer Chiefs na Yanga.
Hilo hamjaliongea.
Unaamini katika ushindi wa leo?
Ushindi wa leo mimi naamini asilimia 100 au 75 nenda ukapata ushindi, si ndio? Kwa sababu gani? Tunaweka kwamba kwa mfano hawa wenzetu hawa Kaizer Chiefs walikuwa na muunganiko takriban mwezi mzima, kama sio miezi miwili, mwezi mzima wana muunganiko wa kikosi chao. Sisi tuna wiki ya kwanza pale Africa Town, si ndio? Tunaitafuta First 11 na kocha mpya. Kwa hiyo sisi hata kama leo tukapoteza mechi hii kwa magoli mawili hata moja, mimi nawaambia wana Yanga watulie. Chungu kinachopika nyama huwa kina.